Ukraini imekamata makazi mapya katika barabara ya Kursk Oblast mwa Urusi. Zelensky, rais wa Ukraini, amesema hivyo. Na pia utasikia taarifa ya mashambulizi ya Ukraini kwenye viwanda na maeneo tofauti tofauti katika nchi hiyo ya Urusi kwa siku ambayo imekwisha kupita Agasti 22 ya mwaka 2024. Karibu sana katika undani wa ripoti na pia unaweza kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana JMTV. Ukraine imedaiwa kuteka makazi mengine ya Urusi huko mkoani Kursk pamoja na wafungwa wa vita wa Urusi. Rais Volodymyr Zelensky alisema siku ya Alhamisi Agasti 22 wakati alipotembelea maeneo ya mpaka huko Sumy Oblast mwa nchi yake, ambapo pia hapo awali jeshi la Ukraine lilisema linadhibiti kilomita takribani 1263 mraba ambazo ni sana maili 488 na makazi 93 pamoja mji wa Sudzha kulingana na ripoti ya Agasti 20 ya mwaka huu. Katika ziara yake hiyo, Volodymyr Zelensky alipata taarifa kutoka kwa kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi na gavana wa Sumy Oblast wa kuitwa Volodymyr Artyukh juu ya hali katika ukanda huo na kwingineko mbele. Katika maeneo fulani ya Kursk Oblast chini ya udhibiti wa Ukraini, makazi mengine yamekamatwa na mfuko au mfungwa wa kubadilishana bidhaa umejazwa tena. Zelensky alisema hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram, japo rais huyu hakufichua jina la makazi hayo mapya kwamba ni makazi yapi katika eneo hilo la Kursk mwa Urusi. Taasisi ya uchunguzi wa vita maarufu kama ISW ilisema ya kwamba vikosi vya Ukraine vinaendelea kufanya maendeleo ya pembezoni mnamo Agasti 21. Picha za kijiografia zilizochapishwa mnamo Agasti 21, yani Jumatano ya wiki hii, zinaonyesha waendeshaji wasio na rubani wa kikosi cha 155 cha Urusi cha Naval Infantry, ambapo wanajeshi wa Ukraine waliopiga na karibu na Vyshnevka kusini mwa mji wa Koroveno na kilomita 14 kutoka mpaka wa kimataifa, wakithibitisha kuwa vikosi vya Ukraine huenda vimeingia na zaidi ya makazi. Kituo kimoja cha Urusi kinachounga mkono vita kilidai ya kuwa Ukraine ilijaribu kusonga mbele kutoka Vyshnevka kuelekea Komarovinka zaidi magharibi, lakini kilikuwa kimefananishwa hivyo kuhusu hilo la kuelekea eneo hilo bado hakujawekwa wazi na haliwezi kuthibitishwa kwa kujitegemea mpaka mamlaka husika zitakapokanusha undani wa taarifa hiyo. Volodymyr Artyukh pia alimwambia Volodymyr Zelensky ya kuwa idadi ya makombora yanayovuka mipaka na vifo vya raia imepungua huko mkoani Sumy Oblast mwa Ukraini. Kiev imesema ya kuwa kukomesha mashambulizi ya Urusi dhidi ya raia kuvuka mpaka ni moja ya malengo muhimu ya uvamizi wa Kursk ambao hivi karibuni unaingia wiki yake ya tatu tangu kuanza Agasti 6 ya mwaka huu 2024. Na pia majukwaa kadhaa ya Telegram yaliripoti mapema jana Agasti 22 ya kuwa milipuko ilisikika katika mji wa Urusi wa Kalachi na Don huko Volgograd Oblast usiku uliopita kufuatia kile kinachoonekana kuwa shambulio la ndege isiyo na rubani katika eneo hilo. Tukio hilo limeripotiwa kufuatana na moto katika uwanja wa ndege ulio karibu ambapo eneo la Volgograd liko yapata kilomita 900 kusini mashariki mwa Moscow. Shambulio hilo pia linaaminika kulenga kituo cha ndege cha Marinovinka katika kijiji cha Oktyabrsky, takriban kilomita 20 kutoka Kalach na Don. Chanzo katika huduma ya usalama ya Ukraini SBU kilithibitisha kwamba shirika hilo lilifanya shambulio dhidi ya kituo cha ndege cha Marinovinka pamoja na vikosi maalum kupiga ghala la mafuta na kuweka bomu jingine katika eneo hilo. Urusi hutumia kwa vitendo uwanja wa ndege wa Marinovinka katika eneo la Volgograd kupiga mistari ya mbele nchini Ukraini. Mashahidi kutoka maeneo ya karibu waliripoti kusikia milipuko mikubwa kati ya 6 hadi 10 wakati wa shambulio hilo, wakiandamana na sauti tofauti za ndege zisizo na rubani, kulingana na ripoti ya vituo kadhaa vya Telegram kutoka nchini Urusi.
Wakazi wa Kalachi na Don walianza kuripoti milipuko majira ya saa 3:30 asubuhi saa za huko nchini Urusi, ambapo kituo cha Telegram Baza kilisema kuwa moja ya ndege hizo zisizokuwa na rubani zilidaiwa kuingiliwa kilomita kadhaa kutoka kwenye uwanja wa ndege, huku mabaki kutoka ndege ya pili isiyo na rubani yakianguka katika muundo wa muda ulio karibu na kusababisha moto katika eneo hilo. Andrei Bogarovi ambaye pia ni gavana wa mkoa huo alidai baadaye ya kwamba ndege nyingi zisizo na rubani zinazoshambulia eneo hilo karibu na Marinovinka zilizuiliwa. Na pia ilisemekana kutoka na ajali ya ndege isiyokuwa na rubani, moto ulizuka katika ardhi ya kituo cha Wizara ya Ulinzi, Bocharovi aliongeza hivyo. Picha za NASA yani NASA zilizochapishwa na Radio Free Europe au Radio Liberty zilionekana zikionyesha moto katika uwanja wa ndege usiku wa Agosti 22, ambapo picha za satelaiti za Agosti 19 zenyewe zilionyesha karibu ndege 30 za kivita na malori mengine 8. Pia huduma za dharura zikiwemo zaidi ya watu takribani 500 na treni maalum zimekuwa zikipambana na moto kwa siku ya tano sasa mfululizo kwenye bohari ya mafuta mjini Proletarsk, mji ulio huko Rostov Oblast nchini Urusi, kufuatia mgomo wa ndege zisizokuwa na rubani mnamo Agosti 18. Chombo cha habari cha serikali ya Urusi maarufu kama TASS kimesema hivyo siku ya Alhamisi, yani siku ambayo imekwisha kupita, Agosti 22. Serikali ya Rostov Oblast iliviambia vyombo vya habari ya kwamba kufikia asubuhi ya jana idadi ya wazima moto waliojeruhiwa imeongezeka na kufikia 49, 15 wamepelekwa hospitalini, ambapo chombo cha habari cha TASS kiliripoti kuwa huduma za dharura zimeweza kuzima matenki takriban 6 kati ya 20 yanayoungua mafuta ya diesel. Mnamo Agasti 20 eneo la moto huo lilikuwa mita za mraba takribani 100,000, mamlaka za mitaa zililiambia shirika la TASS, ambapo pia wafanyakazi wakuu wa Ukraine baadaye walithibitisha kuwepo mgomo huo kwenye mmea wa Kavikazi ambao ulihifadhi mafuta na bidhaa za mafuta kwa jeshi la nchi ya Urusi. Moto huo uliripotiwa kuanza baada ya vitengo vya ulinzi vya Urusi kurusha angani ndege, lakini uchafu uliopiga ghala la viwandani katika bohari ya mafuta na kuwasha moto wa mafuta ya diesel. Proletarsk inapatikana yapata kilomita 230 ambazo ni sawa na maili 142 kusini mashariki mwa mji mkuu wa kikanda wa Rostov-on-Don na kilomita 340 kutoka mpakani na sehemu inayoshikiliwa na Urusi ya Donetsk Oblast mwa nchi ya Ukraini, ambapo pia vikosi vya Ukraini mara kwa mara hufanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na hujuma katika eneo la Urusi vikilenga mali za kijeshi, mitambo ya kusafishia mafuta na mitambo ya viwandani mwa nchi hiyo ya Urusi ili kupunguza pia uzalishaji ama nguvu ya kijeshi mwa nchi hiyo ya Urusi. Taarifa zingine zaidi basi nakukaribisha sana hapo baadaye kufahamu mengine zaidi kutoka huko uwanja mzozo baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Asante na karibu sana hapo baadaye.